Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa mpenzi katika Kristo, natumai Mungu amekuwa pamoja nawe tangu tulipoachana katika kipindi kilichopita, na kualika jioni ya leo tuweze kuendelea na masomo yetu, tuweze kufahamu ni nini mapenzi ya Mungu. Kumbuka tunaendelea kujifunza jinsi ya kukoma kutenda dhambi, kujitenga na dhambi na wenye dhambi, tupate tiba dhidi ya dhambi. Ndilo lengo la mafundisho yetu kupitia kwa kanisa la saa 11. Kama desturi, kabla ya mambo ama jambo lolote, na kualika tuweze kupata ombi kwa ajili ya kuendelea na somo letu. Basi na tupate ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa nafasi hii ambayo tena umetujalia tuweze kujifunza neno lako ambalo umetuandalia. Hebu tuomba uweze kutuelekeza na kutufundisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Malaika wako Mtakatifu watuhudumie. Asante kwa mtazamaji anapoendelea kufuatilia masomo haya, hebu ukaandae mioyo yao waweze kupata maneno haya ya uzima, na kila mtu afanye maamuzi yaliyo bora. Lakini la muhimu pia kwamba saidia watu wako waweze kuwa wepesi wa kutafuta na kuangalia ikiwa maneno haya ndivyo yalivyo, kwa mujibu wa kile kitabu cha Matendo ya Mitume 17:11. Waweze kuwa kama Waberoya wa kutafuta, kulinganisha na kuangalia ikiwa hivi ndivyo mambo haya yalivyo. Wanasi tangu sasa hadi tamati, ndilo ombi letu tumeomba tukiamini katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina. Mtu wa Mungu, jioni ya leo kichwa cha somo letu kinasema ya kwamba zawadi kuu imekataliwa. Zawadi kuu imekataliwa.
Zawadi kuu imekataliwa. Fuatana nami tangu sasa hivi hadi tamati. Yawezekana umekataa zawadi kuu ambayo imetolewa na mbingu. Inawezekana umeikataa kwa kujua au bila kujua. Naomba ufuatane nami tangu mwanzo hadi tamati, tuweze kufahamu mambo haya jinsi yalivyo. Ni zawadi gani ambayo imekataliwa na ni kwa namna gani zawadi hii imekataliwa na kuna madhara gani ya kukataa zawadi hii? Ndugu mtazamaji, kuna kitabu tunasoma, kitabu cha Wakolosai 1, kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya Wakolosai 1, aya yake ni ya Wakolosai 1, aya yake ni ya 27. Colossians chapter 1. Colossians chapter 1 verse 27. Maandiko matakatifu yanasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Yaani Wakolosai 1:27. Jambo la kwanza katika somo hili ama katika fundisho letu jioni ya leo, Ukristo uliozoeleka, yaani Wakristo wengi, madhehebu mingi, wanaodai kuwa watu wa Mungu kwa kiwango kikubwa, wamelenga ama umeishia kwa mauti badala ya msalaba tu. Umeishia na mauti ya msalaba pekee. Na kwa njia hiyo kuna kitu hatari ambacho kinatukia. Ni kipi hicho? Kuna mauti ambayo haijaweza kutambuliwa kuhusiana na mwana wa Mungu ambaye alitoka mbinguni na kuja ulimwenguni. Kuna kitu ambacho mwana wa Mungu alikifanya. Haya tunayatoa wapi? Kitabu cha Wafilipi 2:5-7. Aliona kwamba kuwa Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, kaacha ama akaachilia uungu wake, akashuka na kufanyika mwili ama kufanyika mwanadamu. Ndiposa anatembea, anasafiri, anaishi huku hadi pale wapi? Msalabani. Na hapo ndipo tunakuta kwamba Kristo mwana wa Mungu amekufa pale msalabani. Na kumbuka vizuri kwamba msalabani uungu haukufa, haukuzama na kufa, bali ubinadamu tu ndio uliweza kuzama na kufa pale msalabani. Sasa kuna mauti ambayo ni ya pekee na ambayo lazima iweze kuambatana pamoja na mauti ya ubinadamu. Kuna mauti ya uungu, hali ya kiungu, hema hali ya kimungu. Usije ukachanganyikiwa. Uungu haufi, ndiyo, lakini kwa namna fulani Ilibidi ya kwamba mwana wa Mungu aliyekuwa sawa na Mungu, he was God in the highest sense, lazima angekoma kuwa katika hali hiyo kwa namna fulani, angeachilia ile hali yake ya kimungu na afanyike mwanadamu. Kitendo cha kufanyika mwanadamu haikuwa jambo la moja kwa moja ya kwamba ni Mungu sasa ni mwanadamu hivi. Ilikuwa ni tendo la kujikana nafsi, na hiyo nafsi tutakuja kuangalia ni namna gani amejikana nafsi katika somo hili. Bila Kristo kufanyika ndani, yani ndani yetu, without Christ being formed within, bila Kristo kufanyika ndani yetu, msalaba hautamsaidia mtu wokovu. Pasipo Kristo kufanyika ndani yako mtazamaji, mauti ya msalaba haitakufaidi, haitakusaidia kitu chochote. Kristo alikufa miaka takriban 2000 ambayo imepita kwa ajili ya wale wote watakaompokea akiwa amefanyika ndani ya moyo wa mtu. Lakini hakuna atakayenufaika na mauti yake msalabani mpaka Kristo amefanyika ndani ya moyo wa mtu. Na hivyo ndivyo maandiko matakatifu yameeleza kitabu cha Wakolosai 1:27, Colossians chapter 1 verse 27. Tumaini kuu ni kwamba Kristo amefanyika ndani yetu. Lazima Kristo afanyike ndani yetu. Ndio maana kauli kama ile ya Mtume Paulo pia anasema katika kitabu cha Wagalatia, Galatians chapter 2 verse 20, anayeishi sasa ndani yetu ni nani? Ni Kristo. Unapompokea Kristo unakuwa kiumbe kipya, umezaliwa upya. Anayeishi ni Kristo, anaishi ndani yako, ndani yangu. Kristo ndiye anaishi. Maana kwamba matokeo, maisha yangu yanadhihirisha ya kwamba Kristo anaishi ndani yangu. Matokeo yanaonekana tu. Wale wanaodai kuwa walinzi, hao walinzi, kitabu cha Isaya 56 mstari wake ni wa 10 hadi 12, Isaiah chapter 56 verse 10 to 12. Hata walio katika matengenezo. Kuna wengi ambao wameingia kwenye matengenezo, wamesema kwamba wanatengeneza, wametoka kule ambapo wameona kwamba kuna uasi, wameingia kwenye matengenezo. Wamefanya nini hawa? Wamekosa asili hasa ya mpango wa uokovu. Walishindwa kutambua kwamba mwana wa Mungu alitoa kafara nyingine ya milele wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni, wakati alipomwaga mwenyewe uwepo wa uungu wake wa zamani tu na akaja katika mfanano wa mwili wa dhambi. Ili kufanya nini? Kubaki na hali hiyo, mchanganyiko wa ubinadamu na uungu milele. Tendo lile lililotokea kabla ya tukio la msalaba lilikuwa ni la mauti ya milele katika Mungu tu, yani hali ya kimungu tu, uungu safi wake, asili ya awali ya kuwepo. Jambo hili wengi hawajaweza kulitambua, hawajaweza kutambua mambo haya na kuyafumbua. Kando na mauti ya msalaba, kuna kitu ama kitendo ambacho kimefanyika, kafara ambayo Kristo ameitoa wapi? Katika hema takatifu kule wapi? Mbinguni. Na kinachofanyika hapo ni kwamba Kristo leo hii anaishi akiwa na alama za misumari. Asiye na alama za misumari alifanyaje? Ni nini kilitokea kwake? Kwa sababu kabla ya Kristo hajaja hapo ulimwenguni, he was in the form of God. In the highest sense, Christ was God. Ni nini kilifanyika kwake? Kwa sababu hangeshuka akiwa hivyo hali ya kimungu tu, haingewezekana. Uwepo wake hapo ulimwenguni wanadamu hawangestahili, yaani kwamba wanadamu wangeangamia.
Ni kwamba mwenye dhambi hawezi karibia nani? Mungu. Kristo hangekuja katika ile hali yake alivyokuwa, lazima ingebidi aweke kando fimbo ya utawala, aweke kando vazi la kifalme ili aweze kushuka na kufanyika mwanadamu. SDA Bible Commentary Volume 7 page 155. SDA Bible Commentary volume 7 page 155 paragraph 1. Kwa haki ya uandishi, Kristo alimwaga nafsi mwenyewe. Huku kumwaga kulikuwa kwa hiari, yaani bila kusukumwa. Isingewezekana kwa Kristo kubakiza zawadi zote za uungu na bado atimize kuzaliwa katika sura nyingine. Ndiposa Kristo afanyike mwanadamu vile alifanyika mwanadamu, lazima ama ingebidi avue, atoe sifa fulani za kimungu ndiposa aweze kukuja hapa ulimwenguni. Kuna zile sifa za zinazotambulika kama omnipotent, omniscient, omnipresent. Alizivua hizo sifa ili kwamba afanyike mwanadamu. Pasipo kuachilia kitu fulani haingewezekana, haikuwa rahisi ama haingewezekana yeye kuweza kufanyika mwili. Lazima angeachilia kitu fulani, na aliviweka kando vitu hivyo vya muhimu ndiposa afanyike mwanadamu. Unaweza pia ukasoma Yohana 10:17 na hata 18. 17, 18, Yohana 10. Maandiko yanasema hivi. John chapter 10, John 10:17 and 18. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Anautoa uhai wake ili autoe tena, yaani kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, ni kwa hiari, freely. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kristo alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ndiposa sema ya kwamba nitaufufua mwili huu. Aliufufua kwa namna gani? Kwa njia ya Roho wake, ule uzima wake wa awali, asili yake ya ndani. Roho wake Mtakatifu ndiye aliweza kumfufua. Wafilipi 2:7-8, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mauti ya msalaba ilikuwa ni kafara ambayo mwanadamu hawezi kabisa kupambanua kwa hali ya kimungu, yaani kuweza kumwaga nafsi yake mwenyewe na kutua juu yake ubinadamu milele. Kitendo cha kujitualia ubinadamu ama kuzaliwa kama mwanadamu ilikuwa he came in the garb of humanity. Anapokuja katika hali ya ubinadamu amefanya nini? Kuna kitu amekiweka kando. Kuna ile nukuu Bible Echo October 12, 1896 paragraph 1. Wakati ulipofika mwana wa Mungu, Kristo mwana wa Mungu aliweka kando uungu wake Kuna vitu ama kuna sifa ambazo Kristo aliziweka kando pamoja na uzima wake, Roho wake Mtakatifu akafanyika ili kwamba aweze kufanyika mwanadamu. Ilikuwa ni kitendo ama ilikuwa ni kafara ya muhimu sana, ikiwa ni pamoja na kwamba atembee hadi pale msalabani. Kafara mbili ambazo zinadhihirika. Kisha kafara hii haipambanuliwi kama ilivyopaswa kuwa, na wengi hawakuweza kutambua mambo haya kwa undani, na hata baadhi ya viongozi, hata viongozi wa matengenezo. Yaani maana kwamba hata kuna wengi hata wakiwemo wana matengenezo, viongozi wao, walimu, wachungaji wanaowahubiria, bado hawajaweza kupambanua mambo haya. Kafara hii muhimu ambayo Kristo aliifanya imepuuziliwa mbali. Zawadi ya juu kabisa, kumbuka, zawadi kuu inakataliwa. Zawadi ya juu sana njema ya mwana wa Mungu ambayo mbingu zingepata kutoa. Hii tutasoma Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ni haya yake ni ya kwanza. Review and Herald May 19, 1904, paragraph 1 inasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Hitaji kuu la kanisa lake. Hebu kwanza tuweze kutafakari hapo katika kipengele hicho ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya uzima wake ndiyo ama ni hitaji kuu la kanisa lake. Hivyo mtu wa Mungu, mtazamaji, hitaji kuu ni nini? Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, na ndiyo tunaangazia hapa. Kumbuka kichwa kinasema ya kwamba zawadi kuu inakataliwa. Naendelea akisema nuru na uzima wa ulimwengu. Yaani hivyo Roho Mtakatifu ni nuru na ni uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Tumepewa ama zawadi kuu na kitu kizuri zaidi kimetolewa na mbingu kwa njia ya Kristo. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Without the Spirit, bila Roho kutolewa, bila uzima wa Kristo kutolewa, kafara ya Kristo, yaani mauti ya Kristo kule msalabani, haingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Hiyo ni Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ama hayake ni ya kwanza. Kafara iliyofanywa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kuzaliwa katika sura nini? Nyingine. Haya, tunasoma kutoka kitabu kinaitwa Manuscript Releases.
Volume yake ni ya 12. Ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza. 12 MR page 409 paragraph 1. Mtu wa Mungu anasemaje? Dada White anasema ya kwamba kuzaliwa katika sura nyingine, giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Kufikia hapo, yani kwa mabano incarnation, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine ama incarnation, Kristo alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 12 page 409 paragraph 1. Sasa hapa kitu tunatafakari ni hiki: ni nini kilichokuwa kimepangwa kama kafara? Ni nini kilichokuwa kimepangwa kama kafara? Ni nini kilichokuwa kimepangwa kama kafara? Na ni kwa nini kitendo cha kufanyika mwanadamu, ile kutoka kuwa Mungu kufanyika mwanadamu, ya kwamba ilikuwa ni kafara, lakini sio kama mkombozi. Kukuwa mkombozi, lazima Kristo angeishi ulimwenguni adhihirishe kwamba inawezekana kuishi bila kutenda dhambi, kuyashinda majaribu yote kwa kumtegemea Mungu, na hatimaye pale msalabani aweze kuangikwa msalabani, na hapo ndipo kuna kafara ya nini? Ya ukombozi, ama kwa ajili ya ukombozi. Lakini hiki kitendo cha kufanyika mwanadamu ilikuwa ni kafara ambayo imetoa, ama kutokana na hiyo kafara tunapata kwamba kuna Roho Mtakatifu, asili ama uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake, na ambaye tumeona kwamba ni nini? Ni mfariji ambaye Kristo aliahidi kutokana na kile kitabu cha Yohana Injili 14. Ni kutokana na hiyo kafara ambayo imefanyika ndipo tunapata kitu inaitwa regenerating agent, wakala wa kutuuisha. Kutuuisha kwa namna gani? Ndiposa tunakuja kuona hata ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 4:6 ya kwamba Roho wa Kristo ametumwa mioyoni mwetu aliaye Aba. Kristo ndiye anakaa ndani yetu, anakaa ndani yetu kupitia kwa njia ya Roho wake, nafsi ya uzima wake. Kumbuka hata ukisoma Ufunuo 3:20, nasimama mlangoni na bisha, mtu akinifungulia nitaingia ndani yake. Kristo anaingiaje ndani yetu? Anaingia ndani yetu kwa njia ya Roho wake, anafanyika ndani yetu. Na ndiposa tumetangulia kusoma hapa ya kwamba pasipo kuelewa ama pasipo Kristo kufanyika ndani yetu, kafara ya msalabani haitatufaidi kitu. Lazima Kristo afanyike ndani yetu, kwa maana kwamba kuna kafara mbili ya kule katika hema takatifu mbinguni. Kristo alimwaga nafsi ya uzima wake, akaachilia zile three omnis, omnipresent, omnipotent and omniscient, akaziachilia zote na akashuka ulimwenguni, ama akashuka hapa ulimwenguni. Na unajuaje ama tunajuaje kwamba aliziachilia hivyo? Ni kwamba alipokuwa huku anasema ya kwamba hata yeye mwenyewe hangeweza kujua na kutambua siku ya kurudi ama siku ambayo ingekuwa ni ya kurejesha ufalme wa Mungu. Hata yeye mwenyewe hakuwa anajua siku ambayo mwana wa Mungu angerudi. Na jambo lingine, hangekuwa kila mahali kwa sababu alikuwa amezingwa na ule ubinadamu wake. Kama angekuwa mahali pamoja, hangekuwa kwingine at the same time. Jambo lingine, kiwango kilichokuwa kimepangwa cha agano la milele kilikuwa mauti ya Musia.
Tuliposoma hiyo nukuu ya kwamba kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Ni nini kilikuwa kimepangwa kama kafara? Mipango ilikuwa ni kwamba Kristo alikuwa afe mauti ya milele, yaani mauti ya muhusia. Muhusia sasa anatoka wapi? Na muhusia ni nani? Waebrania 9:16 na 17. Hebrews chapter 9 verse 16 and 17. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Yeye aliyelifanya. Muhusia hapa anayerejelewa ni Kristo. Kristo ndiye amefanya agano na Baba yake katika mabaraza ya amani. Kitabu ni kile cha Zekaria chapter 6 verse 13. Mabaraza ya amani yalihusisha the Council of Peace. It involved the Father and the Son. Wote wawili walihusika. Na hapa Kristo alijitolea kwamba angekufa kwa ajili yetu, aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kristo alikuwa amejitoa tangu zamani ya kwamba nitakufa kwa ajili yao, nitabeba mzigo wao kwa hiari bila kusukumwa. Akapendekeza kwa Baba yake the Council of Peace, everlasting covenant, ama agano la milele. Ilikuwa kati ya Baba na mwanawe. Sasa hapa tunakuja kuona ya kwamba aliyelifanya agano ambaye ni muhusia katika agano hili ni Kristo, na ilihitajika mauti ya muhusia ambaye ameandikisha agano hili. Kristo ilibidi angekufa ili agano liweze kuwa na nguvu, lazima kwa namna fulani angekufa milele. Sasa hii inawezekanaje na tunajua kwamba leo hii Kristo anaishi? Ndugu yetu yuko mbinguni akiwa na alama za misumari. Baada ya kufa msalabani alifufuka, na katika siku ya tatu alifufuka. Basi inawezekanaje iwe inamaanisha hakufa milele? Bila shaka alikufa milele. Kwa namna gani? Uelewa wa haya mambo ndiyo inatusaidia kuweza kupambanua kati ya mema na mabaya. Na haya mambo shetani ameyafanya kiasi kwamba amewafunika watu wengi wasiweze kutambua madhara ya Utatu Mtakatifu. Kwa njia ya kupokea Utatu Mtakatifu, mauti ya milele ya mwana wa Mungu hayapo tena. Muhusia mauti yake hayapo kwa sababu ilihitaji kwamba afe milele. Ni kwa namna gani muhusia amekufa? Tutaweza kuona hapo tunapoendelea. Kuzaliwa kwa sura katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujikana nafsi daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo bila kujikana nafsi na kubeba msalaba. Hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Book 2 page 185. Selected Messages Book 2 Page 185. Kwa mfano tukisoma Luka 9, Luka 9, Luka 9:23, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakaye isalimisha. Ama jambo la muhimu hapa ambalo linadhihirika kutoka kwa maandiko matakatifu, kujitwika msalaba. Kristo ilibidi ajikane nafsi. Aliona kwamba kukua kwake sawa na baba yake haikuwa ni kitu cha kufaa. Alijikana nafsi, akafa kwa uzima wake wa awali, ile hali ya kukua Mungu tu, akaona sio kitu ambacho ni cha maana, akafanyika mwanadamu, akateseka, kushuka katika ile hali na kutembea huku kama mwanadamu hadi pale msalabani. Na ndiyo maana kweli tunaposoma kile kitabu cha Education ukurasa wa 263, Education page 263 paragraph 1, ya kwamba msalaba ni ufunuo wa akili zetu finyu kwa mambo ambayo dhambi imeleta katika moyo wa Mungu. Madhara ya dhambi yanadhihirika kule msalabani hadi kuweza kumwangika mwana wa Mungu pale msalabani. Na hapo ndipo hata malaika waliweza kuthibitisha na kuona ubaya na tabia halisi ya Lucifer iliweza kudhihirika, kwa sababu Lucifer alipofurusha mbinguni na wale theluthi moja ya malaika, kuna baadhi ambao ya malaika hawakuwa wameelewa kiuhalisia madai vile ambavyo Lucifer alikuwa amedai ya kwamba God is unfair, lakini waliona vile ambavyo Lucifer amemfanyia mwana wa Mungu hadi pale akaweza kumfanikisha kumwangika msalabani. Hiyo yote ni madhara ya dhambi. Sasa katika kuweza kujikana nafsi, ili uweze kumfuata Kristo, ujikane nafsi. Ubinafsi ufanye nini? Ukome, uishe kwetu, tuishi kwa niaba ya wengine. Kristo aliazimu moyoni mwake ama aliamua kukufa ili tuishi. Haya tunayatoa wapi sasa? Desire of Ages page 25 paragraph 2. Alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tuishi, tuweze kupokea maisha iliyokuwa yake. Maisha ambayo ilikuwa ni yake ama uzima uliokuwa wake ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunapokea uzima wa Kristo, na ni vizuri kuelewa hiyo. Na hapa ndipo tunapoangalia mafunzo kama vile Utatu Mtakatifu inatofautisha kabisa, haionyeshi uhusiano uliopo kati ya Roho Mtakatifu na uzima wa awali wa Kristo. Haionyeshi kwamba ni matokeo ya Kristo kutoa uzima wake kama kafara ndipo tunapata Roho Mtakatifu, bali inaonyesha kwamba ni muhusika tofauti wa tatu tangu milele, na ambayo ni makosa.
Haikuwa na sababu, haikuwa na hitaji la kuwepo kwa Roho Mtakatifu kama nafsi ambayo inajitegemea kabla ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. There was no need. Na hata ubinadamu wa Kristo haukuwepo tangu milele. Ubinadamu wa Kristo haukuwepo kama nafsi ya milele ama tangu milele. Ndiyo njia moja ambayo zawadi kuu imekataliwa na wengi. Wengi wamekataa zawadi hii. Ilikuwa ni kafara iliyofanywa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ambayo ilileta karama ya Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya Yesu Kristo, inayopatikana kwa ajili ya kupanda ndani ya mwanadamu. Utakaso wa nafsi kwa kufanyiwa kazi na Roho Mtakatifu ni upandikizwaji wa asili ya Kristo katika mwanadamu. Hiyo ni God's Amazing Grace, ukurasa wa 244. God's Amazing Grace, page 244. Utaipata hapo. Na mjumbe wa Mungu Ellen White alisema kuwa kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa kafara. Alisema kuwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikidhi kiwango kilichopangwa kama nini? Kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Musia alikufa wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ili kuzaliwa katika mfanano wa mwili wa dhambi katika uwepo wa mwanadamu. Mwanadamu nani? Lakini hiyo haikumkomboa mwanadamu. Gani haikumkomboa mwanadamu? Kile kitendo cha kufa kama Mungu katika hema takatifu, ile hali ya kuachana na uzima wake, nafsi ya uzima wake, kutenga kutoka kwa nafsi ya ubinadamu wake, kukufa katika hali hiyo, yaani kukufa kwa namna gani? Kuzaliwa katika sura nyingine, kufanyika mwanadamu. Na hapo ndipo tunakuja kuona ya kwamba Roho Mtakatifu anatengwa kama nafsi inayojitegemea. Tutasoma hapo hiyo nukuu ambayo iko wazi kabisa. Kafara ambayo inamkomboa mwanadamu, Kristo lazima angetembea ulimwenguni hadi pale msalabani, na baadaye sasa hapo watakaomwamini, ikiwa watampokea afanyike ndani yao, basi ile kafara ya msalaba ya kufa kama mwanadamu ingekuwa ni ya maana ama inakuwa ni ya maana sana. Wanakombolewa kwa njia hiyo. Tendo la kuwa na dhambi zetu zikiwa zimewekwa juu ya Kristo halikutoa tiba ya dhambi. Tendo hilo la mauti yake msalabani vililipa adhabu kwa ajili ya dhambi zetu au gharama ya ukombozi. Kiini cha tendo la wokovu kiini chake ilikuwa ni zawadi iliyofanywa iwezekane na tendo la mwana la kuzaliwa katika sura nyingine. Zawadi gani? Ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu. Kumbuka tumesoma hapa ya kwamba kutolewa kwa Roho ilikuwa ni zawadi ya juu kabisa ambayo ingepata kutolewa kwa ajili ya kutuuisha ama to regenerate us, tuumbwe upya. Mtu anapoumbwa upya anaumbwa kupitia kwa nini? Kwa Roho wa Kristo. Kristo ndiye anafanyika ndani yetu na ndiye anatuumba upya. Yeye ndiye anaishi ndani yetu.
Tabia yake tunairithi kupitia kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Tunapopokea Roho Mtakatifu tumepokea uzima wa Kristo. Kristo anafanyika ndani yetu. Tunarithi tabia yake. Tunashirikishwa asili ya kimungu. Kwa lugha ya Kimombo, the image of God will now be reflected in our lives. Jambo lingine, 2 Peter chapter 1 verse 4. 2 Peter chapter 1 verse 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Hiyo ni 2 Peter chapter 1 verse 4. Tumekirimiwa ahadi za dhamani mno tuweze kupata kuwa washirika wa tabia ya uungu. Hizi ahadi ambazo tumekirimiwa ni zipi? Mbingu imetoa zawadi ya juu kabisa. Nini? Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, kwa ajili ya kutuuisha. Lengo la Mungu ni kututenganisha na yaani kwamba haweze kutusafisha, dhambi ikome kutoka kwa maisha yetu, tuwe watakatifu kama vile Mungu wetu ni mtakatifu, kwa mujibu wa kile kitabu cha Mathayo 5:44, 48, Matthew chapter 5 verse 48. Tutakuwaje watakatifu ama wakamilifu kama vile Baba wetu ni mkamilifu? Tutakuwaje kwa namna hiyo? Ni kwa njia ya Roho wa Kristo, zawadi kuu ambayo mbingu ingepata kutoa. Na hiyo ndiyo zawadi ambayo inakataliwa, na imekataliwa na wengi waliokumbatia Utatu Mtakatifu, kwa sababu wanaposema kwamba nafsi zote tatu ni za milele, inamaanisha kwamba hakuna njia ile ambayo mbingu imegharamika kwa ajili ya kutukomboa. Mbingu haijagharamika. Kwa lugha nyingine, Muhusia ambaye ni Kristo aliyekuwa in the form of God hajakufa kwa namna yoyote ili kwamba haweze kutoa uzima wake, nafsi ya uzima wake kama kafara na afanyike mwanadamu. Na hapo sasa unakuja kupata ya kwamba tu wa Mungu mtazamaji, shetani amevuruga sana. Wengine wameishia kwa nafsi mbili tu, hawajaweza kutazama na kugundua kwamba kuna kafara ambayo imefanywa, na ni kwa njia ya kafara ambayo imefanyika mbinguni ndipo tunakuja kupata nafsi nyingine ambayo inajitegemea, ama nafsi inazalishwa. Nafsi gani? Ubinadamu uliochanganyika na uungu. Mchanganyiko huu haukuwepo tangu milele, haujakuwepo tangu milele. Kumbuka kwamba Luka 1:35, Roho Mtakatifu nguvu zake aliye juu zimeshuka kwa nani? Kwake Maria. Na hapo tunakuja kuona kwamba ule muunganiko matokeo yake ni mwana wa Adam, dada kaka yetu aliyeishi huku ulimwenguni, akatenda kazi zake, na baadaye baada ya kuangikwa msalabani na kufa na kufufuka akiwa na alama za misumari, anapaa mbinguni, na hapo mbinguni atazidi kuwa na alama za misumari milele zote. Hiyo nafsi haikuwepo tangu milele. Mchanganyiko huu haukuwepo tangu milele.
Initially, kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, ilikuwa ni ama Kristo alikuwa ni katika asili ya uungu safi, uungu safi, akiwa anafanana baba yake, nafsi ya chapa ya nafsi yake. Ilibidi kwamba katika hali hiyo afe. Amekufa kwa namna gani? Ameachilia Roho wake Mtakatifu kule katika hema takatifu, na hapo ndo anakuja kusema, hebu niangalie hapo tuone kilichojiri pale, ili kwa mujibu wa kuwasaidia wenzetu. Naitwa Review and Herald, Review and Herald, Review and Herald, May 19, 1904. 1904. 1904, May 19, aha. May 19, 1904. In the gift of the Spirit, katika zawadi ya Roho, Jesus gave to man the highest good that heaven could bestow. Kristo alitoa kwa mwanadamu zawadi ya juu kabisa ambayo mbingu ingepata kutoa. The Savior looked on humanity and saw that it was under the power of the Prince of Darkness, but he saw also that there was hope for humanity, human beings, because there was power in the divine nature successfully to contend with evil agencies. Kristo aliona kwa mwanadamu ya kwamba nguvu ya giza ingeweza tu kuzuiliwa na nguvu ya hali ya kimungu. Alafu anasema the Spirit was given as a regenerating agent. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha. And without this the sacrifice of Christ could have been of no avail. Na bila huyu kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Dhambi ingeshindwa tu kupitia kwa wakala wa nafsi ya tatu ya uungu, who could come with no modified energy, but in the fullness of divine power. It is the Spirit that makes effectual what has been wrought out by the world's Redeemer. It is by the Spirit, ni kwa njia ya Roho, that the heart is made pure. Through the Spirit, kwa njia ya Roho, muumini huwa mshiriki wa asili ya uungu. Christ has given his Spirit as a divine power to overcome all hereditary and cultivated tendencies to evil and to impress his own character upon the church. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu ya kushinda maovu yote na kuweka tabia yake kwa kanisa lake. Hiyo ni Review and the Herald, May 19, 1904, paragraph 1, 2 and 3. Lakini pia ni muhimu tuweze kuangalia kitabu kinaitwa Manuscript Releases, naitwa 14 MR. 14 MR, page 23. Page 23, paragraph 3. 14 MR, page 23, paragraph 3. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Christ could not be in every place personally. Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Therefore it was altogether for their advantage that he should leave them, go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on earth.
Ilikuwa ni kwa faida yao kwamba Kristo awaache aende kwa Baba yake, amtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake katika ulimwengu huu. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, yani Kristo. Ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Akiwa amezingwa na ubinadamu leo hii, mwana wa Mungu, ndugu yetu, kaka yetu, ako mbinguni katika hema takatifu, patakatifu mno, akiwa ameketi mkono wa kuume wa Baba yake. Na hapo hapo tunaambiwa ya kwamba while Christ is ministering in the heavenly sanctuary, at the same time he is ministering here on earth. Anapohudumu katika hema takatifu, vile vile anahudumu katika ama anahudumia kanisa lake hapo ulimwenguni. Kwa njia gani? Ni muhimu kuelewa kwamba Kristo anamiliki asili mbili, two natures. Na hizi asili mbili zinajitegemea. Ubinadamu wake, mchanganyiko wake wa ubinadamu na uungu, yani ile kitendo cha kuzaliwa Roho Mtakatifu, muunganiko wa Roho Mtakatifu na Maria. Matokeo tunakuta kwamba kuna mwanadamu, ubinadamu uliochanganyika na uungu, amezaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha rahisi, ni nafsi ambayo inajitegemea, aliyekuwa hapo ulimwenguni, aliyekuwa kama sisi. Kumbuka na sisi tutazaliwa katika ama tunahitaji kuzaliwa na Roho ndipo tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ni bila shaka tuzaliwe katika Roho. Unazaliwa kwa maji na Roho. Lazima uzaliwe mara ya pili. Unapobatizwa kwa jina la Yesu, unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na kwa njia hiyo Kristo anafanyika ndani yako. Unakuwa kiumbe kipya. Kristo anafanyika ndani yako. Yeye ndo anaishi sasa. Hiyo ni nafsi ambayo inajitegemea. Kisha sasa ule uzima wake Roho Mtakatifu, tumeambiwa hapa ya kwamba Roho Mtakatifu, the Holy Spirit is himself divested, to divest in, yani ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa ama amevuliwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. Kitendo cha kutenganisha ubinadamu wake na uungu wake na kujitegemea. Kufikia hapo ikasema kwamba na kujitegemea. Nini kajitegemea? Uungu wake nafsi ya ama Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Kristo ambayo inajitegemea, uzima wake unajitegemea. Na ndiyo maana sasa unapotaja uungu, uelewa sahihi wa uungu, kuna nafsi tatu, lakini sio Utatu Mtakatifu. Tofauti ipo na kubwa sana. Katika Utatu Mtakatifu nafsi tatu zote ni za milele, ila katika uungu, kuelewa uungu sahihi, kuna nafsi tatu, ila mbili ni za milele na ambayo nyingine imepatikana kama matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani ubinadamu wa Kristo haukuwepo tangu milele na ni nafsi inayojitegemea. Imeanzia kule katika baada kule kwa kuzaliwa katika sura nyingine, iweze kutofautishwa, na ni muhimu kuweza kuelewa mambo hayo. Kutaja nafsi tatu katika uungu haujamaanisha kwamba ni kusema Utatu Mtakatifu. Ni makosa kuweza ku conclude kwa namna hiyo. Na hiyo inakuja kuonyesha kwamba Nafsi ya tatu imekuwa ni matokeo ya kafara kuzaliwa katika sura nyingine. Na sasa wale wanaoishia kwamba kuna nafsi mbili tu katika uungu wanakosea. Kwa sababu gani? Wanakataa kafara ambayo Kristo ameifanya. Hivyo ni kwamba ni kusema kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika. Hakuna kitu ambacho Kristo amekifanya. Kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine kilihusisha mauti ya aina fulani kwa hali ya kimungu tu, akaachilia uzima wake wa awali, asili yake ya ndani, Roho wake Mtakatifu na zile sifa tatu, utukufu wote akaacha mbinguni, akashuka duniani, akafanyika mwanadamu. Ni muhimu kuweza kutambua maneno hayo. Na hiyo ni zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutoa. Na hivyo ndivyo Kristo amekufa milele, ambaye ni muhusia. Amekufa milele kwa namna gani? Katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa Mungu tu. Zawadi hiyo inakataliwa. Wanaotetea Utatu Mtakatifu, nafsi hai tatu za milele, wanakataa zawadi hiyo kuu ambayo mbingu imeitoa. Wanaosimamia pale kwa nafsi mbili wamekataa kafara ya Kristo kufanya na kutoa tiba kwa ajili ya uishwaji wetu, wamekataa pia. Vilevile na wale wa nafsi moja, wote wamekataa kafara hiyo na zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutoa. Some nukuu ya mwisho hapa. Kristo angeweza kurejea katika hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani Kristo alikuwa na uwezo wa kurudi katika ile hali yake ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Yaani alikuwa na uwezo wa kurudi kuwa sawa na kufanana na baba yake. Ubinadamu wa mwana wa Mungu ulitetemeka katika saa ile ya kujaribiwa. Aliomba sasa sio kwa wanafunzi wake kwamba imani yao isitindike, lakini kwa imani yake mwenyewe iliyojaribiwa, nafsi yenye kilio. Wakati wa kutisha ulikuwa umekuja, wakati huo uliokuwa wa kuamua hatima ya ulimwengu. Majaliwa ya mwanadamu yalitetemeka katika mizani. Kristo angeweza hata sasa kukataa kunywa kikombe alichogawiwa mtu mwenye hatia. Ilikuwa bado kuchelewa, yaani kwamba hakuwa amechelewa bado. Kile kikombe alisema kwamba ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki lilikuwa ni tendo la kutisha kwa mwana wa Mungu. Yaani ilikuwa ni uwezekano, kama ilikuwa ni uwezekano kwamba kikombe kile ajiepushe nacho, ila aliacha mapenzi ya Mungu yafanyike. Hiyo ilikuwa inadhihirisha mateso makubwa ambayo mwana wa Mungu aliyapitia kipindi kile kule Getsemane. Thy will be done, O Lord. Anapolia kwamba Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Mzigo ulikuwa mzito kwake. Dhambi zote za ulimwengu zilikuwa juu yake, akiwa amechukua mauti ya ulimwengu wote kwa ajili yetu kama mwanadamu. Alikuwa jambo rahisi. Naendelea hapa ya kwamba je, mwana wa Mungu atakunywa kikombe kichungu cha udhalilishaji na huzuni? Je, asiye na hatia atateseka kama matokeo ya laana ya dhambi ili kumwokoa mwenye hatia? Maneno yanashuka Kwa kutetemeka kutoka katika midomo iliyosawajika ya Yesu. Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe, mapenzi yako yatimizwe. The Desire of Ages, page 690, paragraph 2. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 690, aya yake ni ya pili. Halikuwa jambo rahisi kwa mwana wa Mungu hapo ulimwenguni akiwa amefanyika mwili ama mwanadamu kwa ajili ya kutukomboa. Anapotembea hapo, mambo yote, dhambi zote zilikuwa juu yake. Ndiposa aliona ya kwamba, aliomba ya kwamba ikiwa ni mapenzi yako Mungu Baba, naomba kikombe hiki uniepushe nacho, lakini sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kristo alikuwa tayari kutimiza ama kutekeleza mapenzi ya Baba yake hata kwa mauti, na ndiyo tabia ambayo tunafaa kuiga kwetu, ya kwamba kila wakati nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya mwana wa Mungu na iwe ndani yetu, kila wakati mapenzi ya Mungu yafanyike, iye ni kwa mema au mabaya. The will of God be done in our lives. He always submitted to the will of his Father. Katika zawadi ya Roho, vile tumetangulia kuona hapo, Kristo alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Sasa mtu wa Mungu, somo letu ni somo ambalo tutakuwa tunajifunza kwa utaratibu na kuendelea kuchambua na hata zaidi pole pole kiutaratibu. Kusudi, lengo ni kuweza kutambua mambo haya ambayo yanapuuziliwa ni mambo yaliyo na uzima na yaliyo na uzito katika uokovu wetu. Kafara mbili zinatoselesha uokovu wetu na ukombozi wetu kwa jumla. Ila kupitia kwa mafundisho kama vile Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu ni adui mkubwa wa uokovu wetu, kwa maana haujaweza kuonyesha ama umekatalia mbali kafara ambayo mwana wa Mungu aliifanya kwa ajili ya uokovu wetu. Ni kwa njia ambayo Roho Mtakatifu alitolewa ndipo tunapata kuokolewa. Nafsi zetu zinabadilishwa kutokana na nini? Uzima wa Kristo. Kristo anapofanyika ndani yetu. Anasema bila mimi hamwezi chochote, ikimaanisha kwamba lazima Kristo tumshirikishe katika maisha yetu ndiposa tuweze kushinda dhambi. There is no shortcut. Hii zawadi kuu imekataliwa, na zawadi hii kuu tumeona kwamba ni nini? Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake alitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Ni upendo mkubwa. Yohana Injili 15, fungu la mwisho hapa, Yohana Injili 15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mtazamaji, mbingu inakutambua kama rafiki wa Kristo. Kabla hujazaliwa, mbingu ilikutambua, Mungu alikuona ya kwamba utakuwepo kwa kipindi fulani, na Kristo alitoa uhai wake kwa faida yako ama kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hebu kaudhamini uzima huu, hebu kadhamini zawadi hii ambayo Kristo aliitoa. Ni udhihirisho wa upendo mkuu ambao mbingu imeonyesha. Kristo ameonyesha upendo mkuu kwetu. Baba yake alimruhusu afe kwa ajili yetu. Halikuwa jambo rahisi.
Ilikuwa ni pambano, it was even a struggle. Haikuwa rahisi kwa Mungu kumwachilia mwanawe afe kwa ajili yetu. It was a struggle, lakini aliazimu kwamba mwanawe afe, sisi, mimi na wewe tuishi. Basi mbona shetani akatuondolea kafara hii, zawadi hii kuu ambayo mbingu imeitoa kwa ajili ya uokovu wetu? Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuweze kudhamini mambo haya na tuendelee kujifunza na kufuatilia mambo haya na kuyaangalia ikiwa ndivyo yalivyo. Hiyo tu ndiyo njia salama na ya kuokolewa. Tuweze kumaliza kwa ajili ya kwa njia ya maombi. Hadi tena wakati mwingine tutakapoendelea kujifunza na hata zaidi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na unayetupenda, umetupenda upeo. Asante Kristo Yesu. Asante kwa kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Wakati hatukuwa na tumaini, wewe mwenyewe ulikufa ili kwamba tuweze kupokea uzima uliokuwa wako, na ukaweza kuyachukua mauti iliyokuwa yetu, mauti ya milele. Ukaona kwamba kile kitendo cha kushikamana kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, bali ukanyenyekea na kufanyika mwanadamu. Ni kitendo cha kujikana nafsi. Hebu tusaidie nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani yako na iliyo ndani yako iweze kuwa ndani yetu pia. Bariki na mtazamaji, endelea kubariki kila mmoja tunapoendelea kujifunza mambo haya. Uandae mioyo ya kila mmoja wetu, mtazamaji popote alipo, ujumbe huu uweze kupata nafasi katika moyo wake, na sio tu ya kufahamu ujumbe huu, bali tuishi ukweli huu. Mapenzi yako yatimizwe unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.